Rogit, KTN, Nairobi.
Tukiachana na taarifa hiyo ya kusikitisha, ni kwamba mamia wahudumu wa afya chini ya mpango wa afya kwa umma ama afya kwa wote UHC hapa nchini waliandamana mapema hii leo nje ya makao makuu ya Wizara ya Afya hapa jijini Nairobi, wakiitaka serikali itimize ahadi ilizowapa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Wafanyikazi hao wanataka ajira za kudumu, malipo ya mafao kutokana na kufanya kazi katika mazingira magumu katika kipindi cha janga la COVID-19 na vile vile kusawazishwa mishahara yao iwe sawa na wafanyikazi wenzao wa umma ambao wako kwenye ajira za kudumu. Mwanahabari Chebet Birir anaarifu zaidi.
Wafanyakazi wa UHC ambao ni sehemu ya mpango wa serikali wa huduma ya afya kwa wote wamekuwa wakiandamana kwa miezi kadhaa wakilalamikia maswala ambayo hayajatatuliwa kuhusiana na ajira zao. Hapo awali serikali iliahidi kushughulikia maswala hayo, lakini wafanyakazi wengi wa UHC wanahisi kwamba ahadi hizo hazijatekelezwa.
President, for how long? We are dying, Bwana President. We can't afford this life, Bwana President. UHC can't continue like this, Bwana President. Listen to us, Mr. President. Bwana William Samoei Ruto.
Miongoni mwa matakwa ya wahudumu wa UHC ni kupewa ajira za kudumu na zenye pensheni badala ya kandarasi za muda ilivyo kwa sasa, na pia kulipwa bakshishi ya mafao yao baada ya janga la korona. Aidha, wanataka mishahara yao kusawazishwa na ya wenzao kaunti zote ili iwe malipo sawa kwa kazi sawa na pia kukomesha kudhalilishwa. Isitoshe, wanataka kuhamishwa kufanya kazi chini ya serikali ya kaunti badala ya serikali kuu.
Not allow Mr. Duale and Oluga just to make their decision on boardroom meetings and call off the strike without consulting the union. We'll still come here, we'll still make noise until our rights are adhered to.
Maandamano hayo yameibua changamoto zinazowakabili wafanyakazi wa UHC na haja ya serikali kushughulikia matatizo yao.
Two things must happen. Number one, they must harmonize salaries so that you are paid like any other health worker. Number two, the gratuity must also be factored and we should be able to see it in the budget.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Waziri wa Afya Aden Duale amesema kuwa serikali imesikia matakwa ya wahudumu hawa wa afya na kwamba ina mpango unaojumuisha uhamisho wa mishahara ya UHC na bajeti zinazohusiana hadi kwa serikali ya kaunti. Aidha, amesema kuwa wafanyikazi hao watahamishwa kutoka kwa serikali kuu hadi kwa serikali za kaunti kuanzia mwezi wa Julai tarehe 1. Chebet Birir, KTN.